Katika kanisa la ABC Mbitini, kaunti ya Kitui, Jumapili, mgeni mwalikwa askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki akawa hapa katika lengo la kueneza Injili na kutia motisha wanajamii.
I know each one of you has a dream. Do you have your own dreams? How many of their dreams? Woo! May I tell you something? Dreams never die. You need only two things: discipline and a focus to achieve it. But it doesn't matter when it comes or when it will come. It may delay.
Askofu mkuu akionekana kukerwa na muondoko wa siku za hivi karibuni ambapo wanafunzi wamekuwa wakidanganywa kujihusisha na vitendo vinavyowanyima maisha mema siku za usoni na kutimiza ndoto zao.
Wengine anakimbilia anaolewa ovyo ovyo, wasichana wa Mbitini. Eh? Eh? Ah, you should not be that cheap. Eh? Kaa ngumu, upiganie maisha, umalize university, ukuwe what you wanted to be in your dream. Umalize that college where you go and become someone. Because before someone comes and propose to be whatever. Lakini kwa wakati huu utapotea.
Na kuwa kuna haja ya kutii maagizo yalivyoratibiwa kwenye maandishi kama njia mojawapo ya kueneza hulka za kutimiza Ukristo kamili.
Put to death all evil desires. All evil desires are referred to as the flesh. Yeah? They are referred in that text as the desires of the flesh. And that one will make you focus, disciplined, and you get out of your way to eliminate distractors that comes along your way in your spiritual life.
Kauli hii ya Askofu Mkuu Ndambuki inajiri wakati ambapo kumeripotiwa visa vingi vya ujangili pamoja na mimba za mapema bila kusaza hulka potovu ambazo zinakuzwa katika jamii kwenye lengo la kuikandamiza. Dennis Mwendwa, Undugu TV.